Miongoni mwa vitu ambavyo vinaua haraka sana mahusiano ni usaliti. Sasa ngoja nikuonyeshe. Huyu mwanamke ni mke wa mtu na huyu jamaa ni dereva ambaye ameajiliwa na mume wake kwa ajili ya kumsaidia kwenye mizunguko yake miwili mitatu. Humu ndani ni nyumbani kwa mume wake, lakini hapa wako chumbani kwa dereva. Sasa mwanamke analazimisha sana wafanye mambo, lakini dereva ambaye anaitwa Michael anajitahidi sana kujizuia, lakini mwishowe akasema potelea pote, akaamua kupiga mzigo vizuri sana, na kuanzia siku hiyo hiyo ndo ikawa kawaida yao, na ikawa sio chumbani peke yake, mpaka sebleni wao wanaendelea na mambo yao. Leo ilibaki kidogo tu wakamatwe, kwa sababu wakiwa sebleni hapo jamaa alikuja, lakini simu aliyokuwa anaongea nayo ndio ilimkatisha kuingia ndani. Haya yote hayakuanzia hapa, ngoja nikuonyeshe alianzia wapi. Sasa kumbe kabla ya mwanamke kuanza kucheat, mume wake tayari alikuwa na mchepuko wake ofisini. Jamaa anaitwa Alex na mchepuko wake anaitwa Lucia, na wakati wote huo Michael alikuwa anajua kila kitu, kwa sababu mara nyingi alikuwa anawakuta ofisini, lakini hata siku moja hakusema chochote kwa mke wake. Sasa kumbe leo ilikuwa ni anniversary ya Alex na mke wake. Mke nyumbani tayari ameshafanya maandalizi, kila kitu kiko sawa, na kiukweli mke wa Alex ni piskali sana kiasi kwamba hata yule mchepuko hamfikii hata robo. Mlango unagongwa, mke anafikiri kwamba mume wake amerudi. Akienda kufungua anakuta ni Michael amerudi peke yake. Akimuuliza mume wake yuko wapi, anasema kwamba mume wake ana kazi nyingi sana ofisini na ameshindwa kutoka, lakini atajitahidi sana kurudi mapema. Kumbe wakati huo Alex alikuwa nyumbani kwa Lucia, yuko anaenjoy maisha na mchepuko wake. Hakumbuki kabisa kwamba leo ni anniversary yake na mke wake. Mke alipiga simu nyingi sana, ila jamaa wala hasikii. Sasa majira kama ya saa 3 usiku hivi ilibidi mke atume meseji kwamba leo ilikuwa ni anniversary yao. Mwamba kuiona ndo anastuka kwa sababu hata alikuwa hakumbuki. Akitaka kuondoka, Lucia anaanza kumbembeleza kwamba akae kidogo angalau mpaka atakaposinzia. Sasa Alex naye likija swala la mchepuko wake anakuwa dhaifu sana, kwa hiyo anakubali kubaki kiasi kwamba mpaka anarudi nyumbani tayari ni usiku wa manane. Anamkuta mke wake alichoka kumsubiria mpaka kalala kwenye kochi. Alex anajitetea sana kwamba kulikuwa na kazi nyingi sana ofisini ndio maana akashindwa kuja kwa wakati, lakini kiukweli mke wake amemind sana. Asubuhi mwanamke bado amekasirika. Sasa ili kupoza mambo, jamaa anamwambia kwamba atampeleka kwenye date siku hiyo jioni. Mke anakubali, lakini cha kushangaza hata siku hiyo pia inashindikana. Alex anamwambia dereva wake kwamba aende kwenye hoteli fulani, atamkuta mke wake anamsubiri hapo, amchukue amrudishe nyumbani kwa sababu amepata kikao cha dharura na hawezi kabisa kwenda tena. Jamaa anaenda anamchukua anamrudisha mke wa mtu nyumbani. Baada ya Alex kutoka kazini, anamkuta mke wake analia sana. Sasa kumbe maandalizi yote haya ya hii anniversary alikuwa anataka amwambie mume wake kwamba yeye ni mjamzito, lakini mara zote ulizopanga jamaa alikuwa busy tu na mambo yake. Kwenye kujitetea, Alex yuko vizuri sana, anasema kwamba anajitahidi kufanya kazi siku zote ili mradi tu waishi maisha mazuri. Anamwambia kwamba siku inayofuata yeye akienda kazini atamwambia Michael aje amchukue ampeleke shopping akanunue kile anachokitaka. Sasa kumbe mke yeye hataki kwenda shopping, anachokitaka yeye ni kuenjoy na mume wake. Kwa hiyo akisikia tena kwamba Michael ndo atampeleka, ana mind zaidi, anaondoka anamwacha mume wake pale. Pamoja na kukasirika, bado mke wa Alex siku iliyofuata alikwenda shopping vizuri tu. Huku ofisini Alex anaendelea tu kuenjoy na mchepuko wake. Wakitoka ofisini wanakwenda out. Huku nyumbani kwake mke amepika na msubiri mume arudi, lakini atasubiri na kusubiri, jamaa wala harudi. Akirudi tayari ni usiku wa manane. Kiufupi jamaa amezama na kupotelea kabisa kwa mchepuko. Sasa leo ni kliniki ya kwanza ambayo mrembo anatakiwa aende hospitali, na kama kawaida ni muhimu mwanamke aende na mume wake, lakini jamaa anasema kwamba yeye hawezi kabisa kwenda kwa sababu atakuwa na vikao vingi sana leo, kwa hiyo itabidi tu Michael ampeleke. Mke anawaka, anasema yeye hajaolewa na Michael, lakini jamaa anasema hana namna, inabidi tu akae kazini afanye kazi. Sasa mwamba mpaka breakfast akawa hali nyumbani, mke wake anamwandalia, lakini anakuta kiko vile vile. Kumbe Alex breakfast yake alikuwa anakutana nayo ofisini, mchepuko wake alikuwa anamletea kila siku ili mradi tu kumchanganya, na baada ya hapo anamuomba hela. Leo Lucia anasema kwamba kuna wigi ameliona linauzwa milioni 1, kwa hiyo alikuwa anahitaji hiyo hela aende akanunue. Mume wa mtu wala afikiri mara mbili, anachukua simu na anamtumia hapo hapo. Kiufupi mwamba akawa hana muda kabisa na mke wake, kiasi kwamba hata wakiwa kitandani dakika 2 tu jamaa ameshasinzia. Maana yake hamu zake zote anazimalizia kwa mchepuko. Akirudi nyumbani amechoka mbaya. Sasa kwa sababu maisha ya ndani ya ndoa yakawa hayampi furaha yoyote, leo mke wa mtu akaamua kwenda kuogelea. Sasa kumbe hajui kuogelea vizuri, na kwa bahati mbaya wakati anaogelea akajikuta amesogea mpaka kwenye kina kirefu, na hapo ndo alianza kuzama huku anatapatapa. Kwa bahati nzuri Alex alikuwa karibu, ikabidi aingie haraka kwenye maji na kumtoa, lakini tayari alikuwa ameshapoteza fahamu. Jamaa ikabidi aanze kumfanyia CPR, maana yake anamkandamiza kwenye kifua halafu anampa hewa kwa kupitia mdomoni. Muda Sio mrefu mrembo anaamka, lakini hali yake kiukweli sio nzuri. Jamaa anamchukua anamrudisha nyumbani. Anampigia simu mume wake kwamba mkeo hali yake sio nzuri, kidogo tu angefia kwenye maji. Na hapo ndo jamaa anakurupuka haraka na kwenda nyumbani kwake. Lakini amini usiamini, muda wote huu alikuwa kwa mchepuko wake amelala. Akifika nyumbani anasema alikuwa na kazi nyingi sana ofisini, lakini amejitahidi kuja haraka alivyoweza. Mke anaanza kuona kwamba huyu jamaa hajali chochote kuhusu mimi. Huku kazini kila wakati mchepuko wake akija, yeye anataka hela tu. Leo anasema na shida na 500,000, kesho anasema na shida na 1,000,000, na mwamba haulizi maswali, yeye anatoa tu. Huku nyumbani Michael ndo akawa anamhudumia mke wake. Kila wakati anakuja kumwangalia kama amekula na hali yake iko vizuri. Kiukweli Michael ni jamaa fulani mwenye roho nzuri sana. Leo Alex akamwambia mke wake kwamba ndani ya siku 2 zijazo atasafiri. Sasa mke anashangaa, hii safari mbona ya ghafla sana na imetoka wapi? Lakini jamaa anasema kwamba ni safari ya kikazi na hawezi kabisa kuiahirisha. Kumbe huo ni uongo tu, anataka aondoke aende akaenjoy maisha na mchepuko wake. Baada ya mume kusafiri, leo mke akiwa amelala, ghafla tumbo linaanza kumuuma sana, na kadri muda unavyozidi kwenda maumivu yanaongezeka. Akaanza kuhisi unyevunyevu kitandani, akahisi labda amejikojolea, lakini baada ya kuweka mkono akakutana na damu, na moja kwa moja akajua ujauzito wake una tatizo. Akaanza kupiga kelele pale, na hapo ndio Michael alikuja haraka kumwangalia na shida gani, ikabidi ambebe haraka kumpeleka hospitali. Sasa kama unavyojua, mimba changa zinakuwa na matatizo mengi sana, na kwa bahati mbaya mimba yake ilitoka. Hiyo kitu ilimuumiza sana, na kwa wakati huo alikuwa peke yake. Mume wake yuko busy na mchepuko wake huko. Muda wote Michael ndo alijitahidi sana kumhudumia, kwa sababu kiukweli hali yake ilikuwa ni mbaya. Muda wote yeye alikuwa ni mtu wa kulia tu, chakula pia hataki kula. Kwa hiyo ikabidi Michael aanze kumlisha, na sasa akawa sio dereva tu, akawa mpaka mfanyakazi wa ndani, anapika, anafanya usafi, lakini pia anamhudumia kwa kila kitu. Kiukweli baada ya ujauzito kuharibika, hali yake haikuwa nzuri kiasi kwamba leo anajitahidi kutoka kitandani, lakini akipiga hatua mbili tu anapata kizunguzungu, anadondoka na kuzima hapo hapo. Michael akija anakuta bosi wake hajitambui, inabidi ambebe ampeleke hospitali tena. Taratibu siku zinavyozidi kwenda, hali yake inazidi kuimarika. Sasa mpaka Alex anarudi nyumbani anakuta mke wake alishapona kitambo sana, na hiyo ni kwa sababu siku ambazo alisema atasafiri zilizidi zaidi ya wiki. Maana yake alinogewa zaidi kwa mchepuko wake mpaka akasahau familia. Na hapo mke wake ndio anampa taarifa kwamba ile mimba yetu tayari imetoka. Mke wake machungu yanarudi upya, huku jamaa anajifanya kama anamfariji, lakini wakati huo wote mawazo yake yako kwa mchepuko wake. Sasa asubuhi ya siku iliyofuata jamaa alikuwa bafuni anaoga, simu yake inaita. Mke wake akija kuiangalia anakuta jina limeseviwa LC. Mume naye anakimbizana kuangalia simu yake inaita, hataki kabisa mke wake aguse simu yake. Mke akiuliza huyu ni nani, anasema kwamba huyu ni mfanyakazi mwenzake ambaye anaitwa Lamek, lakini kiukweli huyo alikuwa ni Lucia anapiga simu. Na hapo ndio mke wa Alex alianza kupata wasiwasi kwamba mume wake lazima anamsaliti. Alijaribu kumuuliza Michael kwamba kama mume wake anamsaliti, lakini Michael hataki kabisa kutengeneza shida kwenye familia ya watu. Kwa hiyo anasema kwamba yeye hajui chochote, kwa hiyo hayo maswali amuulize mume wake. Sasa mke wa Alex akaamua kuanza kumfuatilia mume wake, na haikuchukua muda mrefu kwa sababu jamaa tayari amezama wala hayuko makini. Kwa hiyo mke wa Alex alimfuata mpaka akamuona akiwa na Lucia, na hapo ndo akawa na uhakika kwamba mume wake amekuwa anamsaliti, na ndio maana amekuwa anajifanya yuko busy sana kazini, kumbe yuko busy na Lucia. Akirudi nyumbani analia sana. Sasa baada ya hapo anaamua kumfuata Michael ili amlaumu kwamba kwa nini hakumwambia toka mapema. Wakati huo Michael ametoka kuoga chumbani kwake, na hapo alipo hana nguo hata moja. Mke wa Alex anaingia hata bila kupiga hodi na anamkuta Michael kama alivyozaliwa. Maneno yanamuisha. Michael naye anapambana kuchukua taulo ajifunike. Mrembo inabidi atoke tu kimya kimya kwa sababu tayari ameshayavagaa. Sasa baada ya Michael kuvaa, anamfuata kumuuliza kama kuna kitu alikuwa anahitaji, lakini kwa alichokiona mke wa Alex wala hakumbuki alitaka kumuuliza kitu gani. Alex akirudi nyumbani, mke wake anajifanya hakuna kitu, anamkaushia tu kama vile hakuna kinachoendelea. Sasa kiukweli kitu kikishaingia kichwani ni ngumu sana kukitoa. Baada ya mke wa Alex kumuona Michael akiwa hana nguo, anaanza kumuwaza muda mwingi sana. Akaanza kukumbuka jinsi ambavyo alikuwa anamhudumia kila siku wakati anaumwa, na muda wote akikumbuka anabaki anacheka tu. Leo uvumilivu kamshinda, na kwa sababu mume wake hampi muda kabisa, siku zote yuko bize na mchepuko, leo hali yake ikawa mbaya. Akamuita Michael chumbani kwake, na Taratibu akaanza kumshawishi, lakini baada ya kuona Michael haelewi, akataka kumkisi kwa nguvu, lakini Michael ni jitu, kwa hiyo isingekuwa rahisi kutumia nguvu. Kwa hiyo Michael anaondoka, anamwacha yule mwanamke pale kitandani. Mwanamke akiamua jambo lake ameamua, na ni ngumu sana kumkataza. Leo sasa mke wa Alex anamfuata Michael mpaka chumbani kwake. Anaamua kuanza kutumia maneno kwamba anajua kabisa mume wake hampendi na yeye ndio alikuwa anamfichia siri siku zote kwamba mume wake anamsaliti. Sasa kwa nini anamwacha endelee kuteseka? Lakini leo pia jamaa anakaza, lakini hata ukuta ukigongwa gongwa sana lazima tu ipo siku utaanguka. Leo jamaa nguvu zikamuisha, tayari walikuwa kitandani, japokuwa alikuwa anajitahidi sana kujizuia, lakini leo mwanamke alisema kwamba lazima wamalize shughuli, na hapo ndio jamaa akasema potelea pwete, wacha tu wapige huu mzigo. Sasa kuanzia siku hiyo mke wa Alex akawa hajali tena kuhusu mume wake, yeye akawa busy tu na dereva wake, na hapo na yeye visingizio vikawa vingi, mara leo anaenda kusalimia wazazi wake, ili mradi tu akaenjoy maisha na Michael. Na baada ya kuzoea ndio mpaka wakaanza kuyapeleka sebleni. Leo ilibaki kidogo tu akamatwe, lakini kwa bahati mbaya jamaa akapigiwa simu kwamba inabidi arudi ofisini, kwa hiyo akarudia mlangoni, lakini angeingia tu angewakuta pale sebleni. Sasa Alex naye akaanza kuona mabadiliko, akaanza kuhisi kwamba mke wake lazima na mtu mwingine. Leo akamwita Michael kwamba anataka aanze kumfuatilia mke wake ili ajue kwamba anaonana na nani na muda gani, ili ikiwezekana ampate huyo ambaye mke wake anamsaliti naye, bila kujua kwamba dereva wake ndo mwizi wake. Michael naye anakubali kwamba atamfuatilia na atampa taarifa ya nini kinaendelea. Leo baada ya shughuli nzito yeye na mke wa Alex, Michael anamwambia mke wa Alex kwamba mume wako ameanza kuhisi kwamba una mtu mwingine, kwa hiyo inabidi tuwe makini sana. Shida ni kwamba mwanamke akipenda waga hajali chochote. Anamwambia Michael kwamba hawana haja ya kuwa na wasiwasi wowote kuhusu Alex kwa sababu yeye mwenyewe anafanya mambo yake bila kificho chochote, kwa hiyo na wao wataendelea kuenjoy maisha kama kawaida. Na kweli baada ya hapo ndo mahaba yanaongezeka kiasi kwamba mpaka wanaenda kuogelea wakiwa pamoja, yani ni kama mtu na mke wake vile. Na kwa sababu mambo yote walikuwa wanayafanya hadharani, haikuchukua muda mrefu Alex alijua kila kitu. Leo anakuja kumfokea sana Michael kwamba alimwamini sana, lakini leo haya ndio yanayomlipa. Na kwa sababu hiyo anamwambia kwamba kuanzia leo hana kazi tena, aingie ndani achukue kila kilicho cha kwake na aondoke. Jamaa anaogopa sana kupoteza kazi, anajaribu kujitetea lakini mwamba hasikii chochote. Muda sio mrefu mke wa Alex anakuja, lakini leo haogopi chochote. Anamwambia mume wake kwamba alikuwa na mpango wa kuifanya hii iwe siri kwa muda kidogo, lakini kwa sababu tayari ameshajua hana haja tena kuifanya kuwa siri, na kwa hiyo anamwambia kwamba uamuzi wake ameamua kuondoka, maana yake anataka talaka kwa sababu hii ndoa ilishaisha kitambo sana. Na anasema kuanzia leo Michael ndo mwanaume wake. Siku iliyofuata mke wa Alex anakuja, anachukua nguo zake tayari kuondoka. Alex anajaribu sana kujitetea mpaka anapiga magoti, lakini mwanamke alishaamua, mapenzi yalishaisha kitambo sana. Kwa hiyo anaondoka, anamwacha pale. Sasa baada ya Alex kuachwa pale, anaamua kwenda kwa mchepuko wake ili angalau akapoze maumivu. Lakini cha kushangaza, akiingia anamkuta Lucia amekaa na mwanaume mwingine, style za kimahaba sana. Na hapo ndo Lucia anasema kwamba yule mwanaume anaitwa Brian na ni mchumba wake. Halafu anamtambulisha Alex kama mfanyakazi mwenzake. Hiyo kitu inamuuma sana Alex. Anajutia kwamba alimsaliti mke wake kwa kuwa na mchepuko. Leo mchepuko amemkataa. Upande wa pili, Michael na aliyekuwa mke wa Alex, maisha yao yanaenda vizuri sana na tayari wameshaanza kupanga ndoa. Na hiyo yote ni kwa sababu tu Alex alikuwa anamjali sana huyu mwanamke. Sasa na hapo ndo movie yetu inaishia. Ni movie moja kali sana ambayo hutakiwi kabisa kuikosa. Kwenye description nimekuwekea linki ya movie husika, kwa hiyo wala usihangaike. Sasa kwenye comments utaniambia vipi, mke wa Alex alikuwa sahihi kuanza uhusiano na dereva wake baada ya kugundua kwamba mume wake anamsaliti au alikosea? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Hii ni The Scenes.